Moja ya vitu ambavyo tunavifanya kama wana Uzalendo Kwanza ni kushirikiana na Wizara ya Utalii kuhakikisha kwamba utalii wa kwetu unatija kwa faida yetu sisi na vizazi vyetu vya kesho na kesho kutwa. Jambo kubwa ambalo tumeanza ziara hii, twenzetu Burigi, tulianza Burigi, twenzetu Burigi Kumenoga. Moja ambayo vitu tumeviona pale Burigi ni kweli kabisa ile mbuga ina kila thamani ya kujivunia kwa Mtanzania. Tumeona vitu vikubwa ambavyo hatujawahi kuviona kwenye maisha yetu. Wamefanya kule Burigi, tukatoka Burigi tukaenda Kibondo, tumeona tembo Lubondo. Lubondo pale tumeona tembo wakubwa, tumeona mamba, mamba mpaka wananiita Steve Nyerere mambo, walinimisi. Kwa hiyo unaona mambo kama hayo, vitu vikubwa tumeviona. Tumeona kenge wakubwa, lakini vile vile tumeona kisehemu ambacho kina hawa ndege ambao lazima wazaliane hapo. Kwa hiyo kuna utalii wa kutosha, hoteli safi. Yaani miujiza ipo kwa kweli hiki. Lakini leo tumekuja hapa, mimi hiki kisiwa, kwa kuwa sisi wengine ni wazee wa zamani kidogo, hiki kisiwa long time kipo na kinaendelea kuwepo, lakini cha kustaajabu hiki kisiwa siku kinavyozidi kwenda ndio kisiwa kinazidi kuwa na viongozi wapo wanazidi kuwa wabunifu. Kwa hiyo tumeona ubunifu wa hali ya juu, tumeona simba dume, simba wa kike, tumeona wanyama wanavyo, tumeona pundamilia akiwa anajifungua. Kwa hili jambo nadhani ni jukumu letu la wasanii, na mimi nasema tunakuwa tuna watu katika Instagram zaidi ya watu milioni 3, milioni 4 kwenye social network. Tusitumie social network kwa vitu vya kipumbavu ambavyo havina msingi kwa taifa letu. Tusitumie social network kwa kutangaza miili yetu au majumba yetu. Tutumie social network kwa kuitangaza Tanzania yetu, kwa kutangaza maliasili na utalii wetu. Tukitumia hivyo, China waliweza, wakatumia hivyo nchi ikasonga. Sisi tunashindwa nini? Naomba niwaambie wasanii wenzangu, mastaa wote na hata hawa wadogo, naomba niwaambie wananchi wa Tanzania, sasa hivi Burigi kumenoga. Twendeni kipindi hiki cha sikukuu. Na bahati nzuri nilikuwa nawauliza, nikawa namuuliza Mheshimiwa Waziri, sasa hivi kipindi hiki hulipi ile, yani sio kama tatizo tumekalili kwamba hizi mbuga ni kwa ajili ya wazungu tu. Hapana, hizi mbuga ni kwa ajili ya mimi na wewe. Kwa hiyo nimshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa kuhakikisha ulinzi na usalama wa nchi yake uko salama. Kila tulipopita tunaambiwa hapa salama, hapa salama, hapa salama na kamati yake ya ulinzi. Lakini nimshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutuchagulia Hamisi Kigwangalla. Kwa kweli amekuwa ni mtu mwenye idea, kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye mbunifu. Hamisi ametuona sisi na wapo wengi ambao tutawajumuisha katika hii safari. Hii imeanza tu, tutaendelea mbele, tutaongeza wasanii ili tuweze kufika matakwa ya kutangaza utalii wetu.
Shaded, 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 shaded. Okay. Baba Kaila, tumetalii katika ile hifadhi mpya ya Chato. Of course ni hifadhi nzuri sana, lakini pia tumetoka hapo tukaenda kisiwa cha hifadhi ya Rubondo. Na leo siku ya leo tumefika hapa katika hifadhi ya Saanane National Park. Hii ziara nia na mazumuni kwanza, kwa nini sisi tumechukuliwa kama watu maarufu? Sisi kwanza mabalozi, lakini sisi ni watu ambao tuna wafuasi wengi katika jamii. Sisi tunaweza tukafanya jambo likajulikana kwa ukaribu. Kama kwa mfano tulipanda Kilimanjaro. Mimi binafsi nilikuwa siko motivate sana na mambo ya utalii. Umeelewa? Since nimekuwa balozi, automatic sina sababu ya kwenda nchi yoyote ya nje kwenda ku relax, ku enjoy na familia au na rafiki na nini. Ukiingia katika hizi hifadhi, hizi national park zetu, Mlimani ukisema, ukija Saanane hapa Burigi Chato, umeona kama mimi lazima nirudi Burigi Chato, lazima nirudi Rubondo kwa sababu ni hifadhi ambazo kwanza una refresh. Hata sehemu ukitaka unasema naenda hapa, naenda kuandika wimbo, unaweza ukaandika wimbo fulani kwa sababu ni mazingira yametulia. Lakini pia unaona vitu ambavyo of course labda tulikuwa tunaona tu kwenye TV, umeelewa? Kama hapo Rubondo mimi nimeona mamba, nilikuwa sijawahi kumuona mamba live, nimemwona mamba. Lakini pia kule hifadhi ya Chato nimeona twiga ambao wana rangi rangi nyeusi na wanyama wengi ambao nilikuwa sijawahi kuwaona. Mimi kama binafsi nimeenjoy. Lakini pia ukija katika upande wangu kama mwanamuziki, lazima tuwaambie watu wa Tanzania nini ambacho tunacho, waje wafanye utalii wa ndani. So mimi kama mzalendo Mtanzania ambaye naipenda nchi yangu, nimejitolea kuwa balozi, lakini pia balozi walipo ni approach na mimi nikasema haina sababu mimi ni nani nikatae kushirikiana na serikali. Lakini pia mimi kama Mtanzania lazima Watanzania wenzetu wajue vivutio vyetu. Kwa hiyo hiyo ni dhamira kuu ya sisi na Wizara ya Maliasili na Utalii kutuchukua sisi watu maarufu Kuja kufanya hii ziara au kampeni ambayo tunaifanya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.